Hujambo na kwa mara nyingine tena, karibu mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Bado uko nami Adamu Hussein. Wakati Marekani ikijipambanua kwamba ipo upande wa Israel na kwamba ipo tayari kuisaidia, na ikikumbuka kwamba ina wanajeshi wake zaidi ya 400 wanaoendelea na mapambano dhidi ya makundi wanayoyaita ya kigaidi, kwa maana makundi ya Hamas huko Gaza, lakini Hezbollah huko Lebanon, lakini pia Houthi huko Yemen, na wakati huu nchi ya Iran na majeshi yake kuruhusu kurushwa kwa makombora hadi katika ardhi ya Israel. Wengi walitaka kujua, je, Urusi itakuwa upande wa Iran au namna gani? Endelea kuwa nami ni kufahamishi kwa mapana. Ushirikiano katika teknolojia ya kijeshi na ushirikiano wa kijeshi kati ya Teheran na Moscow unahusishwa na vita vya Ukraine ambavyo Urusi ilianzisha mnamo mwaka 2022, na pia vinahusiana na mashambulizi ya Iran dhidi ya Israel ambayo yanaweza kuzidi kuwa mzozo mkubwa katika siku za usoni. Wengi wanafikiria wakati huu pengine Urusi itakuwa bega kwa bega na Iran katika mapambano. Hata hivyo, wengi wakihusisha safari ya hivi karibuni ya katibu mkuu wa Baraza la Usalama la Urusi kwenda nchini Iran. Wengi wanaona kwamba pengine hata makombora haya yaliyorushwa Oktoba mosi pengine yameshuhudiwa, yamekuwa na mchango kutoka Urusi. Hata hivyo, wakati Iran inaeleza kwamba ni katika kulipiza kisasi juu ya vifo vya viongozi wa Hezbollah Bwana Hassan Nasrallah na Ismail Haniya, hii inaiweka Urusi katika ushirika wa moja kwa moja na Iran katika kulipiza kisasi hicho. Iran tayari imeipatia Urusi ndege zisizokuwa na rubani za Shahed, ingawa Urusi inasema ilikuwa ni kabla ya vita na Ukraine, ambazo jeshi la Urusi zinatumia kuishambulia Ukraine, na pia kumekuwa na usafirishaji mdogo wa silaha kama ilivyoelezwa na watu wa Magharibi. Hata hivyo, ushirikiano huu wa kijeshi na kiteknolojia unaweza kufikia kiwango tofauti. Kwa mfano, Urusi inaweza kuiuzia Iran rundo la ndege za kivita aina ya Sukhoi-35 Franka ambazo awali zilikusudiwa kwa makubaliano na Misri lakini hazikufanyika. Iran tayari imeonyesha nia ya kuzinunua ndege hizi. Iwapo Iran itawapata wapiganaji hawa, inatatiza operesheni za anga dhidi ya Israel. Jeshi la anga la Iran hivi sasa lina ndege chache tu za kivita, nyingi zikiwa ni za mtindo wa zamani wa Urusi na wa Kimarekani zilizoachwa kutoka kwenye utawala uliotangulia wa mapinduzi ya Kiislamu ya mwaka 1979. Hata hivyo, kuna ndege mpya za kisasa zilizotengenezwa ambazo Iran inasema zina makombora na inasema kwamba ni ndege ambazo kutokana na wataalamu wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran wamezitengeneza kwa ajili tu ya kulinda usalama wa taifa lao. Wanaamini ni ndege ambazo zina ufanisi mkubwa katika mapambano. Zaidi ya ndege 20 za kivita bado zimeegeshwa kwenye njia ya ndege za kiwanda cha ndege cha Komsomolsk na Amur, na zikiwa na rangi za bendera ya Misri. Kulingana na kituo cha uchambuzi cha kijeshi cha Urusi, ndege hizi zinaweza kuonekana kwenye ramani za Google. Urusi pia inaweza kuhamisha mifumo ya ulinzi wa anga hadi Iran, kama vile kurusha makombora ya masafa mafupi Pantsir-S1 ambayo inaweza kutumika kulinda mifumo ya ulinzi wa anga ya masafa marefu au shabaha nyingine muhimu kutokana na mashambulizi ya makombora ya Israel. Nyaraka za siri za kijasusi za Marekani zilizotolewa mwaka 2023 zilisema kwamba kundi la mamluki la Urusi la Wagner lilikuwa na mpango wa kuhamisha mfumo kama huo kwa Hezbollah au Iran. John Kirby, mratibu wa Baraza la Usalama la Kitaifa la Marekani kwa mawasiliano ya kimkakati, alisema Marekani inajiandaa kuweka vikwazo vya kukabiliana na ugaidi dhidi ya watu na mashirika ya Urusi ikiwa uwasilishaji kama huo utatokea. Hakujakuwa na ripoti zaidi juu ya uwekezaji wa mipango hii na utekelezaji wake. Kwa upande wake, Iran inaweza kuipatia Urusi makombora ya ballistic na ya masafa mafupi. Ikiwa makombora kama hayo yataongezwa kwenye safu ya jeshi la Urusi, itaathiri sana Ukraine. Katika tukio la vita na Israel na Iran ambayo iko kilomita zaidi ya 2000 kutoka Israel, itahitaji makombora ya masafa ya kati. Urusi kwa upande wake itahitaji makombora ya kiufundi ya kufanya kazi au makombora ya masafa mafupi yenye safu ya hadi kilomita 500. Kwa hivyo kuhamisha vifaa hivi kwa Urusi hakutaathiri uwezo wa Iran kuipiga Israel.
Suala hilo ni zito kiasi kwamba limezidisha mvutano wa kidiplomasia kati ya Moscow na Washington. Mapema mwezi Septemba, Rais wa Marekani Joe Biden alianza kufikiria kuipa Ukraine ruhusa ya kutumia makombora ya Marekani dhidi ya shabaha ndani ya Urusi. Wakati huo huo, Marekani na Ufaransa pamoja na Ujerumani na Uingereza zilikuwa zikishutumu rasmi Iran kwa kusambaza makombora ya balistiki kwa Urusi. Kulingana na ripoti za vyombo vya habari, wakati huo makombora hayo yalikuwa tayari yameshafika Urusi. Ingawa Kiev haikupokea kibali cha kulenga shabaha ndani ya kabisa ya Urusi kwa kutumia silaha za masafa marefu za Magharibi, Moscow pia ilijiepusha kutumia makombora ya Iran nchini Ukraine. Iran ilikana kuzisambaza kwa Urusi. Ndege za kivita na makombora ya masafa marefu ndio mikataba mikubwa zaidi ya silaha iliyofeli kufichuliwa kwa sababu habari ilivuja kwa vyombo vya habari. Hata hivyo, habari hii inaangazia uwezo mkubwa wa ushirikiano wa kijeshi na kiufundi kati ya Iran na Urusi ambayo unaweza kuathiri hali ya kikanda. Lakini ushirikiano huu unaashiria maslahi ya Israel, kwani mahusiano ya Urusi na Israel si ya mvutano kama yalivyo na nchi nyingine za Magharibi, hata kama si nzuri vya kutosha. Hadi sasa Israel haijaipatia Ukraine silaha za kivita, angalau si hadharani, licha ya maagizo yaliyosubiriwa kwa muda mrefu kutoka kwa uongozi wa Ukraine. Kiev inavutiwa haswa na mifumo madhubuti ya ulinzi wa anga wa Israel kama vile Iron Dome. Ingawa Israel haina uwezekano wa kuhamisha mifumo ya ulinzi wa anga kutoka kwa jeshi lake linalofanya kazi, inatengeneza mifumo kama hiyo kwa ajili ya kuuza tu nje. Israel haitoi msaada mkubwa wa kijeshi kwa Ukraine, inashiriki tu katika kutoa misaada ya kibinadamu. Mnamo Februari 2023, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alisema anaweza kufikiria kutoa msaada wa kijeshi kwa Ukraine bila kutaja aina gani. Hata hivyo, bado hakuna uamuzi ambao umefanywa kuhusu suala hilo. Kadhalika, kwa upande wa Putin, anatazamia kutumia mzozo kati ya Israel na Hamas. Kinachoongeza ugumu wa mahusiano kati ya Israel na Urusi ni kuwepo kwa ndege za kijeshi za nchi zote mbili huko Syria, mara nyingi zikiruka kwa karibu. Ni lazima waratibu kila mara hatua zao ili kuepusha matukio kama hayo, kama vile wakati ndege ya upelelezi ya Urusi ilipodunguliwa nchini Syria mwaka wa 2018. Ingawa ulinzi wa anga wa Syria uliangusha ndege hiyo kimakosa, Urusi ilidai kuwa ndege za kivita za Israel zilikuwa karibu na lengo lililokuwa la makusudi. Mnamo Septemba 30, Waziri Mkuu wa Israel Mikhail Mishustin alitembelea Teheran. Kwa mujibu wa gazeti la Vedomosti la Urusi, ziara hiyo ililenga kujadili masuala kamili ya ushirikiano kati ya Urusi na Iran kwa kuzingatia miradi mikubwa ya pamoja katika nyanja za usafiri, nishati, viwanda na kilimo, lakini pia inadaiwa kwamba walitaja hasa katika eneo la ulinzi. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo. Kubwa ni namna ambavyo Iran inaweza ikashirikiana na Urusi katika vita dhidi ya Israel. Nawe unao nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Damu Hussein.
Pamoja na Israel.